Ni mara kadhaa unakuja kunipa taarifa zinazohusu maisha yangu pamoja na familia yangu. Sio mbaya. Unaweza kuniambia unahitaji nini kwenye maisha yangu?
Nachotaka kuambia sio kipya sana, ila tambua kisogo na kisigino ni viungo pekee ambavyo viko mwisho wa mwili wa binadamu, ila vina umuhimu mkubwa sana, na hata ushauri wangu unaokupa unakuwaga ni wa mwisho sana.
Kama naanza kuelewa kiasi. Unaweza kuniambia wewe ni nani?
Chifu, huu sio muda wa kubembelezana, bali ni wakati wa kutekeleza na kutii amri za wakubwa wetu. Kosa lako la kila siku la mkeo kutokujua kusuka. Hii inatupa wakati mgumu tunapohitaji nywele kwa wakati kwenye chama chetu.
Sikia kula chuma, acha kunifuta vumbi kwa nchi ya kiwembe, na nikwambie tu, sihitaji kuwa na laana ya mke, na kuanzia sasa sitaji kuwa mfungwa kwenye geti la dhambi.
Msusi mchawi.
Mamdogo, kuna wakati nahisi huenda nikawa ni ndoto, lakini nimetumia akili yangu mara kadhaa na kugundua kuwa si ndoto, bali ni ukweli mtupu. Samahani kwa maswali machache nitakayokuuliza.
Lopoka na kusikia.
Leo ndo nimegundua kuwa wewe ndo ulimtuma Sudi aje kuniibia chungu. Najiuliza umejuana vipi na Sudi?
Katika vitu ambavyo vitakuondosha haraka kwenye mgongo wa ardhi ni huo ujasiri wako kuniuliza maswali yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Tena ukome. Usiniondolee furaha yangu, mimi leo nasherehekea kukipata chungu.
Salome,
Hata siku moja hujawahi kunivunjia adabu. Huo ujeuri wa kuniita jina langu umeutoa wapi?
hiyo furaha ulionayo sijawahi kuipata hata siku moja katika hii dunia toka iumbwe. Naomba niwe mmoja kati ya watu wako.
Hapa tulipo we pananuka kivumbasi na hatujakiona. Hapa tulipo we pananuka kivumbasi na hatujakiona.
Nyita Kalulete, sio vyema kila wakati kujiona wewe ni mkubwa. Unapaswa uniachie vipengele vingine nikusaidie, maana hata ofisi za serikali zina sekta mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha majambo yao.
Dogo wangu huko, hemu wacha kutanua hizo pua zako kama kwapa la mpika chapati feri. Niliaminiwa na kina Banzi kabla wewe hujaitwa Wanguku.
Sawa, nimekuelewa, ila acha uchalancha Kalulete, huo wako wewe ni ukali.
Salome ameshaanza kukimiliki chungu, sijui unanielewa Wanguku.
Nilijua tu Sudi hana koromelo, kashaenda kuiharibu mambo.
Huu sio muda wa lawama tena. Nitautumia mwili wa kijana Ansipopa ili kuweza tu kukipata kile chungu, na nitampumbaza Salome kimapenzi, na itakuwa njia nzuri kwangu ya kukipata kile chungu.
Mwana Kalulete mwamba, mimi nitakuwa na wewe sambamba kila hatua ya unyayo wako utakaonyanyua.
Mwamba
Kama Salome anamiliki chungu, anaweza kukuzuru bila kutarajia. Ya kupasa kuwa makini.
Wanguku, kumbe kuna muda mbicho wako unafanya kazi sawasawa. Nafurahi kuona kijana nilimpanua kiakili amepanuka tena, nimekupanua kisawasawa. Jite wewe jite wa mayo we kitu, jite wewe jite wa mayo we kitutu nyita.
Kitutu chitewa mayowe kitutu chite wewe kitutu chitewa mayowe kitutu nyita.
Kili ki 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 ki. Kili ki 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 ki. Kwanza kabisa niwaombe samahani kwa yote niliyowakosea, mnisamee. Sitaki kesi na mtu kabisa. Hii. Nisamee mtoto wa mwanamke mwenzenu kwa yote yale niliyokuwa nawafanyia. Pilika pilika zote za nisamee. Naombeni msamaha jamani.
Kula nyama alafu nyamaza. Sitaki kukusikia tena unanyanyua hilo kwapa lako kuzungumza chochote. Sitaki kusikia hizo mbilinge zako.
Umekucha, bwawa limepata ruba. Salome, Big Mama.
Ni muda mrefu sana chama chetu kimekosa mshirika wa kusuka kwa weledi na kukusanya nywele kwa wakati. Hivyo basi, namtambulisha kwenu mwanangu, mtoto wa dada yangu. Huyu ndo atakuwa mkuu wenu na atasimamia majukumu yote pale nitakapokuwa nahitaji kusaidiwa. Nadhani mmenielewa.
Halafu nyi hamuna akili kweli kama wehu. Hivi tunapata faida gani kukusana nywele za watu kila siku, kuhangaika tu na minywele ya watu?
Wewe aliyekuambia nani mchawi anataka faida? Mbona unakuwa na akili kama jina lako?
Salma, hakikisha muda wote unakuwa bize kukusanya nywele. Na nyinyi wapumbavu wengine muhakikishe mnakuwa bize kuwanyima watu usingizi. Mmenielewa? Mchawi.
Ale wanga wanga unoki.
Mchawi.
Ale wanga wanga unoki.
Malenga malenga.
Amalenga umemona huyo.
Na malenga malenga.
Amalenga umemona huyo.
Ah, na malenga malenga.
Amalenga umemona huyo.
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 Mwacha mwacha mdondo.
Mwacha mwacha mdondo. Mwacha mwacha mdondo. Mwacha mwacha mdondo.
Mwacha mwacha mdondo.
Mwacha mwacha mdondo.
Mwacha mwacha mdondo.
Mwacha mwacha mdondo. Mwacha mwacha mdondo. Mwacha mwacha mdondo. Mwacha mwacha mdondo. Mwacha mwacha mdondo. Mwacha mwacha mdondo. Mwacha mwacha mdondo. Mwacha mwacha mdondo. Mwacha mwacha mdundo. Mwacha mwacha mdundo. Mwacha mwacha mdundo. Mwacha mwacha mdundo.
Bila shaka hii si mara ya kwanza kukutana na wewe. Hii ni mara ya pili sasa. Yes. Si mbaya kama tutafahamiana kimajina. Naamini hii itavutia sana kati yangu mimi na wewe. Mimi naitwa Hans, lakini watu wengi sana wanapenda kuniita Hans Popa. Sijui mwenzangu naye unaitwa nani?
Salome.
Oh, nice. Nice name. Kikweli kabisa Salome, wewe ni mwanamke mrembo sana. Tena mrembo mithili ya malaika. Naamini kabisa kama utapita mbele ya wanaume ambao umekamilika, malijali, mashababi, lazima kutazama kwa sababu umeumbika mno. Wewe ni mzuri sana. Trust me, believe me.
Asante, nashukuru kusikia hivyo.
Na mimi pia nimefurahi pia kusikia hivyo. Ila by the way, Meli Mehbuba. Meli Mehbuba. Meli Mehbuba.
Sasa wewe gogo la choo, wewe mbona una tamaa sana kama mtoto wa kike? Unaacha kufuata kilichokuleta, uko bize na mambo yasiyokuhusu. Hivi una akili kweli wewe?
Nyo, koma we. Kama kizomwa, mimi niache hela na chakula, ataninunulia baba yako mzazi. Kama mnaendeshwa kifalafala ni nyinyi, sio mimi gogo la choo.
Yaani sijawahi kuona mchawi mwizi hata siku moja. Sasa endelea kufanya vitu vya kijinga ndani kwa watu. Litakalokukuta mimi sipo.
Unanifuata fuata sana. Fuata mambo yako, achana na mimi. Kama kunasa, tutanasa kwa wengine hao, sio kwa hili kikojozi linakojoa kuna kisasa. Kuna nini hapa? Nimedabi.
Sogola miano. Miano. Dogo anguko. Sasa ukionekana je?
Isokongwe ifushi na ikifusha so kongwe. Kwa hiyo umeamua hizo raha ule peke yako. Acha uchoyo Kalulete, kidogo gawana na mwenzio, hata kama mkundo wewe. Kwa hili nimeshindwa vumilia.
Dogo anguko. Mimi sijarai zira kwa kupenda. Hapa nimekuja kukifata chungu.
Kalulete, kurambaramba so kukaa na njaa na kuugua so kufa.
Utakuja kwa viramba visivyorambwa. Hebu sogola miano. Miano.
Baby, mbona nimesikia kama kuna mtu unazungumza naye?
Mimi? Ah, baby. Hivi unafikiri sasa hivi usiku nitaongea nani kama sio wewe mke wangu, mpenzi wangu? Mimi najua tu. Yaani hapo kinachokusumbua ni uwivu tu na si vinginevyo.
Wewe unajua mimi naogopa kuibiwa.
Kweli?
Zanu unapata faida, kumbe watu
Wewe nini?
Wenzako?
Wenzangu kina nani?
Eh?
Kina nani? Wenzangu kina nani?
Wachawi, kuna mchawi kanasa nyumbani.
Sudi, subiri. Kama umekuja kulala humu ndani, saizi naishi na mtoto wa kike. Tulia, nisubiri hapo. Nisubiri. Twende sasa.
Tangulia.
Sasa mume wangu, mimi bwana nimekusimamishia hapa nje hapa bila kuingia ndani. Nilitaka tuzungumze. Kwa sababu nimejua au tukiingia ndani umeona ile joto tutashindwa kuelewana. Labda tukiongelea hapa nje tukapigwa na upepo huu wa asili huu, hewa ikatuingia, inawezekana labda tukaelewana kwenye mazungumzo yetu. Sasa hapa mume wangu kuna shida. Na shida ni huyo ndugu yako mwana. Mume wangu Mwanaidi sio Mwanaidi yule uliyeniletea kipindi hicho mdogo. Miaka hiyo ulioniletea Mwanaidi yule sio huyu wa sasa tunayemzungumzia hapa. Na mabadiliko yake ni ya ghafla. Yaani Mwanaidi kabadilika mume wangu jamani. Mwanaidi ana matukio. Ana matukio ambayo yani mimi mwenyewe yamenishinda jamani. Amebadilika, amebadilika, amebadilika mpaka nashindwa hata jinsi ya kueleza.
Sawa mke wangu, naona umeongea kwa kirefu zaidi, lakini bado hujaniambia tatizo haswa ni nini.
Kiukweli mume wangu, Mwanaidi huyo shuleni huko hakuna kitu. Mwanaidi sasa hivi shuleni ni 0 0 centigrade sentimita 0 0 0 nukta. Hayo ndo matokeo ya mdogo wako hayo. Na hiyo ndo mitihani. Bado matukio ni kila siku jipya, kila siku tukio, mpaka walimu wanakuja kuleta kesi hapa za Mwanaidi. Huko ni shule, hapa nyumbani mimi ndo sitaki hata kukuelezea.
Sasa mke wangu, huyu kunguni mmoja tu anakushinda wewe kweli? Umeshindwa kumkanya Mwanaidi?
Mume wangu mimi sio kwamba nimeshindwa, lakini nimehofia mimi nitakapojichukulia sheria mikononi ya kusema namfundisha Mwanaidi au namrekebisha, mimi utanirudi ubaya. Mume wangu siku zote mawifi hatunogi, ndugu wa mume mimi nawajua. Nitakuwa tu kwa nia njema namrekebisha, namweka vizuri ili akae sawa, nitapata ubaya, nitaonekana mimi si namtesa, si unamnyanyasa. Asa mimi aka sitaki kujipa shida na kuwekuka mdomoni mwa watu masaa yote kusemwa. Nimeamua kukwambia wewe ndugu yake mwenye kinasaba naye ndo utajua jinsi ya kumwambia, jinsi ya kumsaidia. Mimi nimejitoa, sitaki mimi malawama na ndugu waume na wajua.
Nashukuru sana mke wangu kwa kunifikishia hizi habari. Hapo awali Mwanaidi hakuwa hivi. Mimi nahisi kuna kitu kimemkuta tu, si bure. Maana hata hizo tabia hakuwa nazo. Pengine atakuwa amechezewa akili zake.
Hapo hapo mume wangu. Na mimi nilikuwa nasubiri useme tu, maana mimi ningesema hapa ingeonekana sasa huyu kashaanza kwa mshirikina, huyu mwanamke huyu mchawi mchawi. Mimi nilikuwa tu nasubiria tu wewe mwenyewe uliseme kweli huyu karogwa. Kichwani mwake amna hizi, amna huyu. Pita pita pita, manyanga manyanga kwenye kichwa cha ndugu yako. Sio bure.
Sawa mke wangu, mimi naomba leo nikapumzike. Kesho nitalifanyia kazi hili swala. Naomba nipumzike.
Sawa, lakini sasa ndo usipuuzie, kwa sababu mwenzangu wewe tripu kokoto tripu mchanga. Unaondoka hapo unaniacha mimi na ndugu yako. Sasa ukilipuuzia ili mimi nishindwe nikashindwa jinsi ya kufanya, tukaona na wabaya. Kwa hiyo uamue kweli, unachokisema hicho kiwe kweli, kesho kweli kweli.
Kamtume kamtume kafukue dawa ile, dawa ile, dawa Ile kamtume kamtume kafukue dawa ile, dawa ile, dawa ile.
Kamtume kamtume.
Nyita
Nyita. Dogo wanguku. Sudi ana haki ya kuwa zuzu mbele ya msusi mchawi. MsusiMchawi ni binti mtamu kweli kweli. Na wewe acha kupenda ngono, utakufa kidole juu wewe.
Kalulete, sasa kilichotupeleka mbona hatujakifanya? Na ukaamua kufanya ufuska wako. Hata wakuu wa kazi wakikuona watakuonaje?
Wanguku, Wanguku, uso muda wa lawama tena. Nitaangalia njia nyingine ili niweze kukipata kile chungu nikiwa kama mwana wa Kalulete mwamba.
Odi, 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 odi.
Wenyita.
Odi.
Hodi vipi na wewe? Kwa mganga kunapigwa hodi? Acha ushangimbwale. Kaa kitako.
Zogo la miano, zogo la miano.
Unatuletea uchizi hapa.
Mimi kilichonileta hapa, mdogo wangu amebadilika sana, kuanzia shuleni mpaka nyumbani. Sijajua hili tatizo linatokea wapi.
Kabadilika hiyo kuyo. Na je, na wewe ulikuwa mzima? Usitake kujifanya unajua biology na chemistry hapa.
Na ndio maana wanaume wengi hawapendi kuja kwa waganga. Mambo yenyewe ndo kama haya.
Ulitumwa uje au shobo zako mwenyewe? Ukisikia hiyo mishobo misifa sifa Dangote ndo hiyo.
Wewe. Na ndo maana dogo lako likaamua kunyofolewa nywele. Litakuwa taira zuzu chapwali.
Sema imana ima, sema imana ima ima.
Nyita.
We Mbigili, sasa unavyosimama hapo juani unataka kunitia matatizo, si ndio?
Siwezi kuumwa kama unavyodhani. Nilikukabidhi chungu nikizani nitampata mama yangu, ila naona nichezea akili yangu.
Wewe mimi unijui vizuri wewe. Kwa hiyo mimi nakuchezea akili wewe, si ndio? Nisikilize. Ukitaka kuona ukubwa wa tembo, msogelee karibu. Nitakupiga mikofi wewe mpumbavu wewe. Karibu mzee. Mke wangu yuko wapi?
Mbona nitia mashaka? Kuna kitu gani kinaendelea? Yaani mke wako wewe unaniuliza mimi? Kwani mimi naishi hapa?
Mzee, mimi sijawahi kuona utani baina ya mkwe na mume wa binti yake. Mke wangu mimi aliniaga na kuja nyumbani kwako.
Kwa hali niliyokukuta nayo inaonyesha dhahiri shahiri wewe umechanganyikiwa. Sasa ngoja nikapumzike. Nikiamka nikuamshie dude na utanieleza mwanangu yuko wapi. Mjinga mkubwa wewe. Pumbavu. Ndegeresi.
Sudi kutwa analalama, analia, anaumia, mapenzi anamtesa. Hey, msusi mchawi.